Mimi naitwa Dr. Edwin Mrema, ni daktari wa upasuaji kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, na tuko hapa kwa wiki nzima Aga Khan Hospital, tukiwa tuna ushirikiano na wenzetu ambao ni Reconstructive Women International wakiwa wanaongozwa na daktari wa upasuaji Dr. Andrea Pusic, na tumekuwa tukishirikiana kuanzia miaka 6 iliyopita, almost kuanzia mwaka 2016. Wagonjwa ambao wameshanufaika mpaka sasa hivi ni wanawake na wasichana karibu 240. Na kikubwa cha ushirikiano huu kati ya Aga Khan Hospital, Reconstructive Women International na Muhimbili National Hospital ni kwa ajili ya kutoa huduma kwa matatizo ambayo yanapata wananchi wenzetu. Inawezekana labda ni matatizo ya moto, ajali za barabarani, au saa nyingine tu wengine wanazaliwa na maumbile ambayo hayajakamilika kama mdomo sungura na mengine kama hayo ambayo wanahitaji kufanyiwa upasuaji ili waweze kurudi kwenye hali yao ya kawaida au viungo vyao viweze kufanya kazi kawaida, kama nafikiri mmeona wengine ambao tumeshawafanyia. Na kikubwa katika hizi operation ambazo zinafanyika na huu ushirikiano vile vile ni kuweza kujenga uwezo kwa madaktari wa hapa nchini ambao tunashirikiana na wenzetu ambao kidogo nao wametangulia mbele ki teknolojia na kiuwezo. Kwa hiyo vile vile tunajifunza mengi sana kutoka kwao, na sisi tukishajifunza tunarudi katika sehemu zetu za kazi, tunaenda kufanya hizo shughuli. Na kwa kuongezea tu ni kwamba mwaka 2016 Tanzania haikuwa na daktari yote ambaye ni plastic surgeon, plastic and reconstructive surgeon. Na sasa hivi tunavyoongea, baada ya miaka karibu 4 5 imepita, tunaweza tukajivunia kutokana na ushirikiano huu na motivation ambayo imefanyika, at least sasa tuna plastic surgeons locally ndani, at least wanne. Kuna mmoja yuko Mwanza hospitali ya Bugando ambaye nafikiri kwa bahati mbaya hajafika hapa. Kuna mimi mwenyewe na kuna mwenzangu naye hajafika, na kuna mwingine ambaye ni daktari wa kike naye wote wameshamaliza. Kwa hiyo tuko wanne so far, watatu tuko Muhimbili hospitali ya Taifa, na wengine wako, mmoja yuko Mwanza na wengine wachache ambao tunawafahamu bado wako wanasoma. Kwa hiyo haja ya upasuaji wa aina hii ni kubwa, wagonjwa bado wako wengi ambao nafikiri wanahitaji huduma. Kwa hiyo tunavyozidi kushirikiana na Reconstructive Women International na Aga Khan Hospital, tunazidi kurudisha tunasema tabasamu kwa wagonjwa ambao kwa muda mrefu wamekuwa hawajapata huduma ya aina hii. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba tunawashukuru na nyie waandishi wa habari kwa kuweza kutoa hizi habari nje na kuweza kufika mbali zaidi ambako sisi hatuwezi kufika. Kwa hiyo tunashukuru ushirikiano wenu na nyie kuwepo hapa, na muendelee kutusapoti ili kuweza kutoa hizi taarifa kwa ambao wana mahitaji haya. Na uzuri ni kwamba wagonjwa ambao wana matatizo hayo wanapatiwa huduma bure, hawachajiwi hela aina yoyote. Na kama mnaweza mkawa mashahidi mkapita wodini mkaona wagonjwa ambao wamefanyiwa wanalazwa hapa hapa, ambao wanahitaji kulazwa kwa muda mrefu, wiki, siku 3, siku 4, kutokana na mazingira ya tatizo lake. Kwa hiyo tunafikiri wananufaika sana, na baada ya kushafanyiwa, wengine ambao wataendelea kufanyiwa kubadilishwa vidonda, dressing, zitafanyika vile vile hapa hapa bure. Na wengi ambao wamefanyiwa operation za kwenye mikono ambazo labda mkono ulikuwa umekakamaa kwa aina fulani, vile vile ukishafanyiwa operation huwezi inabidi afanyiwe tena mazoezi ya viungo, physiotherapy, ambayo nayo inapatikana hapa hapa. Kwa hiyo wanapata comprehensive care, upasuaji, na baada ya hapo wanapata mazoezi ya viungo ili kurudisha kile kiungo katika ufanyaji wake kazi.
I am Dr. Andrea Pusic. I am Chief of Plastic and Reconstructive Surgery at Brigham and Women's Hospital in Boston, and I am the U.S. Director for Reconstructing Women International.
Reconstructing Women International is a group of all-female volunteer plastic surgeons and anesthesiologists and physician's assistants, and our goal is to increase access to reconstructive plastic surgery for injured women and girls here in Tanzania. This is our sixth time here, and it's been a wonderful experience. We've been here all week. Most of our patients have suffered burns, either as the result of trauma, a burn, or domestic violence. A big focus of the work that we do is plastic surgery capacity building and training surgeons and plastic surgeons here in Tanzania to be able to provide care for patients. So as an example, we just did a dressing change on a little girl who had her arm burnt so that she could not use her hand or extend her shoulders or her elbow. And the trainees here, both the Muhimbili residents and the Aga Khan residents, were very involved in her surgery. They were performing the surgery with coaching and guidance from our Reconstructing Women International teams. And that little girl can now extend her arm and do everything with her elbow and her hands, and she has her arm back. But very exciting, and I think this is the strength of our collaboration, of our partnership, is it's really training a generation of surgeons here, Tanzanian surgeons here, who will go out and be able to provide care for these little girls, for these injured women throughout the country. So we're very excited. We're so grateful for this partnership, and particularly the partnership with Muhimbili, Dr. Mrema, Dr. Ather, the Aga Khan Foundation, and the hospital here. And we've really had a wonderful trip and been able to, I think, do a lot of great good.
My name is Dr. Athar Ali. I'm a consultant general and breast surgeon at Aga Khan Hospital, Dar es Salaam, and I'm the chair of surgery department. I'm very pleased to host this another year of exciting Reconstructive Women International Camp, which we have just ongoing. This is the sixth consecutive year which we have been successfully doing. And if you look at the burden of this problem in Tanzania is huge. And if you look at the capacity of plastic surgeon in local Tanzania, is not matching to reduce the burden of this disease here. And you will see that a lot of women and girls, they are keeping with these deformities everywhere in upcountry and all, and they are not being able to work or perform their daily life activities. This collaboration has been great, and so far more than 400 or
Not quite, but yes, about we've done 240 patients, 40 patients, yeah.
240 patients so far in last 6 years we have done it successfully, and I'm very much pleased and thankful for the collaboration which is going on to serve the people of Tanzania here. I'm very much thankful about Reconstructing Women International for coming every year, and we will continue this collaboration to serve our people in Tanzania here in the coming years. And also, I'm thankful the Muhimbili, Dr. Mrema from Muhimbili National Hospital for their great collaboration. And also, I'm very much thankful of you as a media partner, because through you, this word has been spread to the up countries everywhere, and we were able to operate some of the patients who have come from up country, which otherwise would have not got this treatment.
I'm a plastic surgeon at Brigham and Women's Hospital, at Dr. Andrea's Hospital. I want to say thank you for having us as part of your all's teams and part of your community. I think more than anything else, we're very grateful for the fact that you all have welcomed us into your community, and we feel the same. We feel like you are our family too, and it's such a privilege to be part of this team. This is my first trip, and one of the most inspiring things is that the team is looking to multiply their effect moving forward. In the past, there was a focus on patient care, and that's extremely important. And now the team is looking at education as the main focus, which I think will really amplify and increase what everyone is able to do. So thank you for welcoming us, and we're very, very grateful to be part of your team and community and family.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.